Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nikufahamishe kwa kiduchu tu. Nilianzia eneo la Garissa, na kule Garissa kwenye mahakama moja ambapo kuna mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 35 ambaye basi amepewa naam, ni mwanaume mwenye sio miaka 35 bali amepewa kifungo cha miaka 35. Kuna mwanaume mmoja ambaye ni mwalimu ambaye ni director na pia ni principal wa shule moja kule eneo la Garissa, ambapo basi inasemekana kwamba amepewa kifungo cha miaka 35 kwa swala la sodomizing a student. Wewe ndio director wa shule, wewe ndio kiongozi, alafu na sodomize mmoja wa wanafunzi. Amepatikana na hatia, ushahidi wa kutosha na ametiwa mbaroni. Kumbuka basi sodomize mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17. Kwa hivyo amewekwa ndani 35 good years baada ya kupatikana na hatia, na iwe funzo kwa wengine wenye tabia kama hizo, au sio? Naam, ni katika eneo la Garissa. Nikatoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la naam, hadi eneo la inaitwaje, Angata Transmara. Transmara kuna kipusa mmoja wa hapa alifura kwa hamaki alipobaini kuwa mpenzi wake alichukua mkopo kupitia simu yake, na kulingana na habari ni kwamba demu huyo alimtembelea jamaa huyo wikendi na akakuta jamaa hakuwa na pesa. Na demu huyo alinuna na kulalamikia Polo kwa kumwalika bila mpango wa jinsi wangejipa raha. Jamaa alichukua simu ya Kidosho kisha akaitumia kukopa pesa kisiri kwa kuwa alifahamu waziwazi kwamba simu yake angalau alijua password na nini. Kwa hivyo akachukua, amekualika, labda mwanaume alitarajia pesa kutoka mahali, hizo pesa zikuja. Kwa hivyo demu alianza kumwikia, wewe unanihitaji na huna mpango. Alipomwikia sana, jamaa akachukua simu akipiga story, jamaa kumbe akakopa pesa, akarudi akazituma kwa simu yake, ndio akamnunulia chakula. Demu akafurahi, akasema ah, kumbe ulikuwa na mpango, kumbe sio. Ai, wanaume unakopa pesa na simu ya okay, semi kitu. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kisauni Mombasa. Kisauni Mombasa kuna jamaa mmoja wa hapa alitokwa na kijasho na kutatizika, kuanza kuhema kwa hasira mkewe alipomfokea mbele ya mashemeji kwa kuchelewa kupika. Yaani umeoa mke mnakaa kwa nyumba, kwa hivyo wanasema umekaliwa chapati. Kwa hivyo wakati mwingi mzee ndio hupika chakula kwa nyumba. Kwa hivyo akawa amezoea, lakini hakujua itatokea hivi kwamba mashemeji walipomtembelea, mama alifika mahali akapiga, wewe baba nani, mbona unachelewa sana, umechelewa kupika chakula leo? Na mashemeji wapo, heshima. Okay, hata akiwa wewe utadu, mtu anakuaibishaje mbele ya mashemeji? Ai, mashemeji. Haya, ilifanyika Kisauni Mombasa. Naam, kwa hivyo basi nimalizie eneo la Mombasa tu bado, eneo la Nyali Mombasa. Nyali Mombasa, kuna jamaa mmoja naye alipiga magoti mbele ya mke wake akimwambia, mama, mama nisamehe, mama fanya hivi, nipeleke kwa pasta. Kisa na maana, huyu ni mzee, mama alikuwa ameokoka, anaenda kanisani, mume wake hajaokoka. Kwa hivyo akafika mahali mzee akawa si mwaminifu, mama akafika mahali akachoka, akamwambia mimi nakuacha, hii tabia yako ya kukosa mimi nakuacha. Mzee akafika mahali akaona nitapoteza mke wangu, akapiga magoti akamwambia, mama, mimi nimelemewa, fanya hivi, nipeleke kwa pasta wako aniombee angalau tu basi nibadilike. Akiwa wewe kabisa, mzee amepiga magoti, utadu, hata kama si mwaminifu, lakini ndio yeye amepiga magoti kabisa na regret, analia, mama nisamee, nipeleke hata kwa pasta, niko ready, nipeleke kwa pasta wako niokoke. Utafanya? Ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, tunasema ulimwenguni kuna mambo nakwambia. Ni kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Tafakari zaidi.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Naam, bila shaka nashukuru Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja. Mungu akutende wema. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click notification, of course, anza na neno subscribe, just click kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Bye bye and God bless you. Subscribe, eh? Alafu weke comment yako. God bless you.